Kutokea Arusha, Sheikh Amri Abeid Kaluta, uelekeo ni mmoja kwa Simba Sports ambao tayari wameshafanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa Coastal Union dhidi ya Simba Sports, mchezo ambao utachezwa katika dimba hilo ambalo nimekwisha kulisema hapo, kama ambavyo leo ilikuwa kwa CCM Kirumba kupokea mchezo wa Pamba Football Club kwa Young Africans ambao ni wageni walioifunga safari kutokea Lake Tanganyika kule Kigoma dhidi ya Mashujaa Football Club, na wameondoka na alama zao tatu. Boka Stephane Aziz Ki akiendeleza kile ambacho amekuwa akikifanya katika maeneo tofauti ya viwanja vya hapa nchini Tanzania. Nipo na Seifu kutokea Buguruni kwa Kapelo, na kubwa sana kuangazia mchezo wa kesho, vipi itakuwaje? Mchezo wa awali katika uwanja wa KMC haukuwa na matokeo yale walioyahitaji wana Simba, ilikuwa ni sare ya kugawana alama moja kwa bao 2-2. Vipi itakavyokuwa kwa hivi sasa, psychologically wachezaji watakuwa wanawaza nini? Hali yako iko vipi mahali?
Namshukuru Mungu Jafeti, kwanza kwa kunifikisha salama muda huu, sababu ni muda ambao nimetoka kuangalia nisemeje, yani nishachoka kusema GSM Family.
Naam. Mechi yani
Nimetoka kuangalia Ujangala.
mechi kubwa kaka hiyo.
Na sina mashaka kwa sababu imepangwa, ipo kwenye ratiba ya TFF. Mechi ambayo imepewa waamuzi wakakamilika. Yani katika FIFA ni mechi kubwa kwa sababu imekidhi sheria 17 nadhani katika mchezo. Lakini Jafeti, mimi sasa kwangu iwe ndo kama ajenda. Yaani sitoacha kuzungumzia hii GSM Family hata kama Simba atamfunga mtu goli 10. Madamu Yanga akicheza tu nitakwenda kutazama. Jafeti, jarida lenyewe limeona noma sasa, nadhani limeshusha viwango. Lakini maswali ya kimpira yanaanzia hapa Jafeti. Jarida limeona noma kuanzia wapi mpaka linashusha viwango? Kwa sababu Simba hatujacheza bado mashindano ya kimataifa mpaka sasa. Tunasubiriwa kwa maana ya kuitetea Afrika Mashariki. Jarida limeona kitu gani? Yaani kutoka sasa mpaka tuna drop. Kama tungecheza mashindano ya kimataifa tukatoka kama walivyotoka Yanga, mechi 6 wakaambulia patupu. Lingesema kwa hili hawa watu wanapaswa kufanyaje? Mpaka Yanga anatoka, jarida sio kafu linasema si ni wa saizi limetushusha, linasema ni wa 6. Jarida linafuatilia mpaka ligi ya ndani, maanake ujangala
Limetoa tena takwimu.
wewe lifuatilie. Mimi siache kulifuatilia kwa sababu jarida lile liliwahi kusema Simba ni ya 92 kwa ubora duniani, viwango vya vilabu. Lile lile jarida liliwahi kusema Simba ni ya sio Afrika. Kwanza tuelewane vizuri, sababu Afrika level zetu tunajulikana ni ya 5, ya 6, hatushuki kwenda ya 10. Nilisema ya 90 kwa ubora duniani. Sasa nalifuatilia, lakini nimesema baada ya huu ujangala unaoendelea katika ligi, Jafeti, nimetazama magoli yote ambayo Yanga wamewafunga. Wanajitwaje hawa jamaa? Pamba Jiji, Pamba Jiji au Pamba?
Pamba Football Club.
Sio Pamba Jiji.
Sawa, ukiweka hivyo sio mbaya, ni Pamba Jiji Football Club.
Nimetazama magoli yote matatu Jafeti. I say havielezeki.
Ni mabao ya kidooni kabisa.
Havielezeki, yani kama mpira ule ndo wanacheza na sisi, wallahi inakuwa kwenye maiki. Ule uchafu walikuwa wanafanya Yanga kama hawakuchukua 4, mimi sizungumzii tena mpira, usiniletee maiki. Kama ndo uchafu wenyewe ule. Sasa ni mpira ambao ilikuwa ni mazoezi kati ya Yanga Princess na Yanga ya wanaume. Yaani nisikilize kidogo. Yanga hawakukimbia, hawakutengeneza hatari, yani walikuwa wanajua magoli yetu yanaenda kupatikana hapo. Kwa mfano, nitazame goli la kwanza. Ni goli ambalo golikipa alikuwa anajua mpaka hapa tulipofika naweza kufanya maigizo nikafungwa goli kwa sababu nimeokoa mipira mingi. Utakuwa umenielewa? Akaacha mpira unaingia wavuni, hakuvuka hata ushahidi. Goli la pili, wachezaji watano chini ya mnamhitaji Stephane Aziz Ki, mtu ambaye akifunga kwa kichwa ni bahati mbaya. Ameruka free header. Golikipa ungeletewa mpira uliposimama hapa ungesema hapa ulinistukiza. Umepelekewa mpira pale na mtu aliyeruka free header umbali wa mita takribani kama sikosei 3 kutoka alipopiga kichwa, na sio kichwa cha nguvu. Mpira unakwenda wavuni. Goli la tatu, inawezekana Aziz Ki ana maarifa sana, lakini kanuni golikipa unaposhambuliwa na adui unatakiwa kuwa eneo gani? Usitoke hatua 2 kutoka katika mstari wa katikati, kwa sababu kuna mipira ya kustukiza itapigwa. Usitoke. Golikipa alikuwa zaidi ya hatua 4. Bana, maigizo makubwa. Nimeangalia maigizo kati ya Pamba Jiji na Yanga.
Yameisha salama, lakini nitoe angalizo. Maigizo haya ni mazuri sana kwa sababu unatoa ubingwa. Unawapa ubingwa mashabiki ambao hawana uwezo wa kutafakari. Mashabiki wa Yanga wengi hawana uwezo, sisemi hawana akili, nieleweke. Kama alivyosema Manara, mimi sisemi hivyo. Mimi nasema hawana uwezo wa kutafakari. Ubingwa huu utakuwa ustawi katika ligi ya ndani tu. Hamwezi kufanya chochote katika mashindano.
Kwa hiyo nafasi ya ubingwa umeshaanza kuiona kwa Yanga.
Kama watapata. Mimi kwa bahati mbaya au nzuri sina kitabu nilichoandika cha dini ili nihukumiwe na kitabu hicho, hapana. Sina kitabu nilichoandika. Mimi nazungumza maoni yangu, na siku zote ukishare maoni yangu utanisifu Sefu, sema vizuri. Huyu hataki unayaacha. Ila natazama, bado naendelea kutazama. Mimi swala la Simba kuwa bingwa bado ndio maoni yangu, lakini huu panya panya unaweza ukamsababisha Yanga akawa bingwa kwa hila nyingi. Mfano mechi inayokuja, kesho nina mechi na Coast. Najua sina mechi ndogo, yani mimi nacheza big match kila mechi mbele. Na wewe utakuwa shahidi. Nimecheza na Namungo ambao linaitwa kuwa ni tawi la Simba, amelaumiwa muamuzi, hawakuambiwa Namungo wamecheza chini ya kiwango. Tuelewane hapo. Wakilaumiwa waamuzi maana yake wana Yanga wote wanakiri Namungo alimpa mechi ngumu Simba. Uongo kweli?
Sahihi.
Tumecheza mechi na Azam linaloitwa kuwa tawi letu. Matokeo yake tumecheza mechi na Coastal Union ambayo linaitwa tawi, matokeo hey.
Sare ya 2-2. Sare.
Yaani ujue kwa mimi na big match, mimi sijawahi kucheza mechi rahisi. Kwa hiyo mimi nakwenda kuwa bingwa katika big match na lengo langu ni mawili. Mwakani mimi nitakuwa mwakilishi wa mashindano ya klabu bingwa. Leo ni mwakilishi wa kombe la kafu na yataka yote haya. Yote mawili nina shida nao. Siwezi kuchukua kama nitamwambia Coast nyuma ya mpira nipe goli tatu niende mbele. Siwezi kuchukua kama nitamwambia Azam kama ni kweli ni matawi. Siwezi, maana yake njooni tucheze mpira. Na kuonyesha nchi hii wanaofahamu mpira ni Simba, kuanzia mashabiki, wanachama na malegend katika Simba, viongozi ambao wana mamlaka na timu nyingine katika Simba. Wao kila siku wameacha huru. Twende kacheze na Simba, mkamie Simba kufunge kwa nguvu. Mwaka juzi tumezuiliwa katika mbio za ubingwa na Namungo baada ya kusuluhu. Mwaka jana tumenyimwa nafasi ya pili na Namungo. Namungo ambaye anaambiwa Majaliwa yumo. Huwezi kuona hii katika madudu ya Yanga, huwezi kuona. Kwa hiyo tumeona ujangala kati ya Pamba Jiji na Yanga. Wamecheza kama alau kuna unafuu kidogo, tukaenda kusubiri katika umaliziaji na tukajua.
Mi bado nitaendelea kuuliza kwa nini kitu gani ulione unafuu unapatikana kwa Yanga tu?
Niulize.
Yaani Yanga ndo timu pekee yake ambayo inapata unafuu.
Mchezo wa mpira ni mchezo uko wazi. Yaani nikizungumza unafuu na big match unaenda kuona wakati magoli, namna ya magoli ambayo yanafungwa. Yaani mechi rahisi na magoli yake yanakuwa hivyo hivyo. Kakae peke yako rudia. Hapo niambie ni goli gani Yanga wamefunga wakiwa wanajiadi. Yaani unasema leo tumezuiliwa, tunahitaji goli. Kwa mfano, mechi ya Yanga na JKT. JKT angefungwa mechi mbili goli ile. Yaani imemalizika kwa Yanga kufunga ngapi? Ulikuwa unasema Yanga walifanya jitihada za kutaka kuwafunga.
JKT.
Yanga hawakuwa na goli hata moja. Lilikuwa na mkimbio unaosema huyu mchezaji anapumua pumzi ya mwisho kutaka kupeleka mpira wavuni. Hakuwa na hiyo. Ndio maana nakueleza mabeki watano. Wewe umeona wapi mtu anaruka free header kwa mabeki watano? Yaani hata hao wengine wakudanganya kwenda juu, kumzuia huyu asifunge, kumnyima mwamba, hapana. Ulipopigwa ile cross ya pili wote wakawa wamesimama.
Kwa hiyo shida sio Young Africans kufunga idadi kubwa ya mabao, ila ni aina ya ufungaji wenyewe.
Na nani wanawafunga? Ukitoa GSM Family, wewe swali sasa wajibie wewe, sitaki urudishe kwangu. Nani walimfunga goli tatu ukiacha GSM Family? Nani? Na Simba Ramadhani Kayoko man of the match anawahukumu Simba na wanajifunga. Yaani goli la Simba alimo katika magoli ya Yanga ambao 58 wanayo alimo. Assist Kapombe, goli Kijili. Na Azam wamepigika wao, hawavai hawa GSM Family. Na nani hawa Tabora wamepigika, hawavai GSM Family hawa. Hawavai. Mechi na JKT sare, hakuna GSM Family. Yaani kumbushe katika goli ya 58 wamemfunga nani zaidi ya hii mitawi yao waloipa minembo ya GSM nani? Ah jamani, haya nao tuseme pia. Yaani haya yanahitaji niende form 6. Mbona yako wazi tu? Hayahitaji haya kwenda form 6 isipokuwa kwa kanuni katika mpira wetu umegawika maeneo matatu. Kuna kundi la watu ambao wameamka wakarithi timu. Tunao na wanavaa majezi wanashangilia. Kuna kundi la pili la watu ambao wanafanya mpira siasa, wengi wako katika uongozi. Viongozi wengi ambao wanapenda Yanga wanafanya mpira siasa. Na kuna mmoja leo amepisha mechi. Ndio ili timu ikifungwa goli tatu wasiambiwe, lakini ukipisha mechi hii moja hii ambayo tunayo leo, Jafet, tuanze kujiuliza maswali. Ila kitoto anajiuliza mimi. Maana yake utapambana mechi ya Pamba Jiji na Geita Gold kwa mfano Utapambana mechi ya Namungo na Pamba Jiji, si ndio maana yake? Utapambana mechi ya Simba na Pamba Jiji, utapisha mechi ya Yanga tu basi. Hizi nyingine zitakuwa na haki ya kuhukumiwa na wewe ukitumia jitihada kwa lengo la kusaidia klabu yako uliyopisha, ndio maana yake au? Mimi sijaelewa. Au unapisha ili iwe nini? Mbona mechi ya kwanza mlikuwa mko wote na hawa hawa ambao unadhani wanapendelea Simba? Jafeti. Hawa viongozi waache, waupe ustawi mpira, wataudumaza. Kwa nia njema. Mimi nataka Yanga hata awe bingwa mara 7 mfululizo. Lakini unakuwa bingwa ambaye unaonyesha quality kuamini bingwa. Mwaka juzi Yanga alikuwa na quality, yani Yanga anakuwa bingwa ukipewa maiki uthubutu kusema yule Mayele anakuhukumu tu. Tena anakuhukumu katika hali ngumu. Mwaka juzi haikulazimika kutafuta matawi yasaidie kwa sababu Yanga alikuwa na quality kweli. Kutoka mwaka juzi mwaka jana pointi 12 makosa ya waamuzi. Ukitaka tukuhesabie mechi zinatimia pointi 12.
Kilichopungua ni nini? Kilichopungua ni nini?
Wachezaji eji imeenda, tunawalazimishia matokeo. Wachezaji wa Yanga hata uwezo wa kukimbia hawana, kawa na vishipa. Yaani mtu hatua mbili kapiga pasi. Kwa hiyo ukifanya ukaacha mpira utende yake kama walivyofanya JKT, Azam, Tabora, Yanga hawezi kuwa bingwa. Umeelewa vizuri? Hawezi kuwa bingwa hata kidogo. Kwa maana ya age ya wachezaji wake haitaki tena mikiki mikiki, haiwezi. Sasa turudi katika msingi. Hapa tulikuwa tunaelezea ujangala na kila ukitokea tutachukua maiki tueleze. Wao wanatakiwa kufanya hapa chini hapa wa comment matusi ndio wanapoishia. Ila sio kujibu hoja. Hili jambo la kwanza. Lakini pili, umezungumza katika Simba, mabingwa wapya wako mbele. Yaani haitokei hata kwa bahati mbaya Simba akaacha ubingwa.
Umeshasema kwa Young Africans inawezekana ikatokea maneno yako sio safi.
Kuna siku utanielewa. Yaani mimi sijaandika kitabu cha dini. Kwa nini nazungumza hivyo?
Ndio hicho sasa, ndio maana nikasema kwamba umewapa nafasi pia Young Africans.
Ngoja nikusaidie Jafeti. Ngoja ndio hata Azam nawapa nafasi. Hata Azam nawapa nafasi. Lakini bingwa atakuwa Simba, sina shaka. Hata Azam pia nawapa nafasi. Si wapo katika mbio za ubingwa. Lakini Jafeti, kwa nini nimesema mimi sikuandika kitabu cha dini? Nielewe hapa. Nukta moja ya kitabu cha dini ni sheria. Yaani usitoe katika wazo. Umekopi kutoka kwa mwandishi gani wa dini na iko sawasawa na huyo mwandishi. Kwetu si Waislamu, unakompea hadithi takriban 5 6 zinafanana na unachokisema. Katika mpira sihitajiki hilo. Kwa nini naweka Yanga katika mbio hizo? Si tulitegemea Kayoko atafanya aliyofanya katika dabi ya Simba na Yanga. Wanaweza kuleta mwingine akafanya yale yale. Sasa akifanya hatuwezi kufuta matokeo. Matokeo ya mpira hayafutwi baada ya mpira kwisha. Isipokuwa umechezesha mchezaji ana yellow card 3, ndio kadi nyekundu, umepanga matokeo. Sasa refari akinyonga timu nyingine anafungiwa refari. Sasa ikitokea Yanga wamefanya kama Kayoko tena, mimi nitafanyaje? Na Yanga wameshika TFF yao, viongozi wao hawana haya. Ila kama wataacha haki zitumike, Simba hawezi kuacha kuwa bingwa hata kama watachukua wachawi wa Tanzania nzima wazuii. Yaani Simba hii inavyocheza hauwezi kuzuia kuwa bingwa. Mimi nakuelewesha, mtu ana timu 12 zinamsaidia na bado tofauti ya pointi moja. Ana timu 12 zinavaa nembo yake, tofauti pointi. Hata huyu ambaye ana tofauti ya pointi moja ukimpa timu tatu bala yake inakuwaje? Umeelewa vizuri brother?
Zimefika 12 zinazovaa.
Wewe nitajie uone kama asifiki. Wewe nitajie, mimi najua asiovaa na Mungo. Umeelewa? 10 Simba, JKT Na Mungo kajivua juzi.
Na Mungu anavaa.
Kajivua juzi ndo akaongezeka huyu nani? Huyu Mashujaa ambaye aliachia goli 5. Na Mungo, Simba, JKT, Azam na nani? Tabora, na Tabora KMC anavaa. Hata hao wengine utanitajia nani mwingine avai? Kama ukuvaa GSM unavaa Boost. Sasa Boost na GSM tena ile Boost inaanza na G Boost, ile G ni GSM. Wewe acha bwana. Timu 12 na ndio Yanga alipopata humo. Point unamuona nazo na ndio Yanga alipopatia humo magoli unaoona 58 kutoka katika GSM family. Hakufunga mtu mwingine, nimekueleza. Mechi ya Simba na Yanga akafunga Kijili, goli kapewa Kijili.
Kaka Yanga wafanye nini ili kelele za GSM Family ziishe? Kwa sababu kuna muda minong'ono hii ilipungua kidogo mtaani, hali kama ikawa shwari fulani hivi, sikusikia hii minong'ono, lakini imerejea tena kwa kasi kubwa sana hivi sasa.
Asiwa tunafanya mategemeo haya katika mpira. Kwa hiyo nikwambie, mpira sio mchezo ambao unamtaka mmoja atumie nguvu zaidi mwingine awe mwepesi kupata matokeo. Huo unakuwa sio mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira unataka nguvu zifanane, na ndio maana ikigundulika ili jambo linaendelea, basi watu wa kisheria wanaweza wakatumia sheria. Sawa eh? Sisi tunataka mpira uwe katika mizania. Ndio maana unaona kuna muda tunalipuka. Kwa nini tunalipuka?
Nimesema kimataifa haya yanayofanyika ni ustawi kwa Simba, hayana shaka. Lakini ukija katika mipira ya ndani hatihati yetu sisi sasa tuna watu wako majeruhi. Wamepata mechi na Azam. Majeruhi Shamalon Fondo, Mweka Hazina na Pimpin Kamara ambaye ni Spider, kipa bora wa muda wote kwa sasa. Sasa hao wanaweza kuumia zaidi kama manongonezo atakuwa. Ngoja nikukumbushe. Kuna mchezaji amekuja Tanzania kufikia malengo. Malengo yamevunjwa na mtu ambaye kadi yake nyekundu iliondolewa juzi akiwa anachezea Kagera. Utakuwa umenifahamu. Alikwenda kumuingilia Fili kwa kumkanyaga na miguu kwa maagizo kwamba Fili amekuwa tatizo, mweke benchi ili sisi tufanye mambo yetu. Ndio shida ya mtu mmoja kuhozi timu nyingi. Wanaweza kutumika wapuuzi fulani kuondoa malengo ya Simba, kuondoa malengo ya wachezaji wa Simba. Ndio maana tukiona hayo yanafanyika tunapiga kelele. Kwa katikati tulikuwa kimya. Sio kwa mantiki ya
Lakini msimu juzi hakuwa miongoni mwa wadhamini wa klabu ya Kagera, kama mimi nitakuwa nipo sahihi,
kulikuwa na mtu ambaye akifungwa na Yanga anasema Yanga wana kiwango bora, akifungwa na Simba analalamika.
kwa maana Maxime.
Mtu mmoja katika mpira hana maarifa hata kidogo. Sijui kwa nini watu wanamfanya kuwa kochi. Yaani huwezi kuwa kochi huna maarifa. Kochi ambaye anapenda na ana maarifa.
Wewe hapo umetumia vigezo vipi kutuambia kwamba
Kuna kochi mmoja anaitwa Bebe Isaya, unamfahamu?
Katalaia namfahamu Fedi Felix Minziro?
Ni shabiki wa timu gani? Ni shabiki wa Yanga. Ni shabiki wa Yanga, twende tu. Yuko wazi, aliwahi kujiweka. Aliwahi kumpa mechi ngumu Yanga ambazo mimi nazihesabu kwa namba akiwa yuko JKT na maeneo. Kwa nini hatumzungumzi? Jafet, tunazo akili, hatuchukui maiki tu kwa maana ya kutaka sifa. Tunazo akili, tunajua huyu ni Yanga, lakini kuna muda Yanga wanateseka. Maana yake amecheza mpira na anafahamu. Maxime ni mtu mmoja sio kaganda nini kwenye akili. Amecheza kati ya mechi ya Simba na Dodoma Jiji. Ilipomalizika kalazimisha kupewa maiki ili aonekane ameonewa. Akacheza mechi ilikuwa na utumbo mtupu. Alipopewa maiki ulimsikia alichosema. Mwalimu wa mpira anaweza kusema utumbo wa mlele. Yupo yeye, yupo huyu Kalimangonga, ovyo tu shekhe. Na ndio maana tunapata taabu sana. Na kila siku Jafet tunasema kwa sababu tunayo vita hiyo na hatuwezi kuvunja timu ya Simba itakuwepo. Sisi tutalitetea taifa hili katika mpira kwa sababu hizo. Yaani tumeona ujinga umetawala kwenye mpira, tuna haki ya kutetea taifa.